Mwanangu, unapoendelea, unapoonyesha mafanikio, jichunge sana, usiwe na kiburi, usianze kuwa na majivuno, uwe mnyenyekevu. Kwa maneno mengine, unapoona mafanikio katika maisha yako, unapoona kwamba mambo yanaenda vizuri, usijivune, piga magoti, useme asante Mungu kwa kunijalia haya yote. Najua hizi ni zawadi kutoka kwako, na nitumie vizuri zawadi hii uliyonijalia kutoka kwako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Sasa mimi nina magari, mimi nina mashamba, mimi nina afya njema, kwa sababu ninakula vizuri kutokana na hela nilizo nazo, haitakusaidia. Kwa dakika moja tu mambo yote yanaweza kubadilika, ukawa mtu mwingine. Na ndio maana yule aliyo na majivuno kwa sababu ana pesa, kwa sababu ana mali, kwa sababu ameendelea sana, tumejionea sisi wenyewe. Hatua ya kwanza mtu anaanza akikopa kidogo tu, akianza kuumwa, pamoja na mapesa yake, pamoja na majumba, pamoja na mali aliyo nayo, hapendi tena kulala kwenye kitanda kizuri, anapenda lale kwenye udongo. Mara ya kwanza atapenda wamtandikie labda mkeka. Mwishoni ataona mkeka na waona amana, alale kwenye vumbi. Ndio anaelekea tu katika safari yake alikotoka. Mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Na kwa sababu hiyo maisha yako usipomshirikisha Mungu, usipomkabidhi Mungu, hayana maana. Na wewe mwenyewe una maana. Ukijiweka una maana, utaona mwenyewe kwamba walioonekana wana maana wamekufa wote. Nani analiliwa mpaka leo? Ukiangalia kwenye misiba leo tutalia sana, utalia wewe, unaweza ukachukua hata visu jichome chome, kesho tayari kidogo, siku ya tatu unaanza kucheza muziki, maana ushasahaulika ule. Sasa tunajifunza hivi. Ndio maana kwa mfano Mtakatifu Tomasi alipokuwa anajaribu kumfikia Mungu kwa akili yake, aliweza kuliona hivi, nani mwenye maana zaidi katika dunia hii? Ni Mungu mwenye maana kuliko vyote. Uwezo kumsahau Mungu wako, hata utafanya wewe utazunguka, utaenda mwisho utasema Mungu, tarudi. Kwa sasa kama mimi ni binadamu nafikiri na maana, watu watakufa wanasahaulika wote. Kama nina maana kwa nini nisahaulike? Kwa nini nisahaulike? Ndio mwisho wakati namuendea aliye wa maana, na mwenye maana huyu ni Mungu pekee. Sisi sio binadamu. Ndio maana nasema kwamba unapoendelea katika somo la kwanza, unapoendelea, unapoonyesha kwamba unaenda katika mafanikio, angalia sana adui mwovu. Usije ukadharau wenzako, usije ukawatukana wenzako kwa sababu ya mali zako. Umeona watu ambao wamefilisika, waliojiona wana mali, wakaona kwamba kila kitu ni kwao, ni wao, kwa kiburi. Kiburi ni kibaya na ndiyo kinyume cha unyenyekevu. Tunaambiwa hivi katika somo hilo linatufundisha hivi, na katika maisha ya Mtakatifu Francisco tunayaona haya. Pamoja na hayo yote, aliacha kila kitu, akaamua aishi maisha yale ambayo yanampendeza Mungu. Akamweka Mungu mbele, akaona kwamba yeye hana maana, Mungu ni wa maana, na yeye ndiye anampa umaana. Na katika kujitambua kwake kama binadamu na kutambua kwamba ni mdhaifu, ndipo neema ya Mungu ifanya kazi kwake. Na leo hii tunamkumbuka, leo hii tunamwadhimisha, leo hii ni somo wetu na ni baba yetu unyenyekevu. Ndio maana ushauri ule wa somo la kwanza unamuonyesha mtu huyu ambaye ana mang'amuzi, ambaye Anamkalisha mtoto wake, anamshauri maendeleo na mafanikio katika maisha yake na namna ya kuishi katika dunia hii ili asijisahau. Anamwonyesha hayo yote, ni mwenye mang'amuzi. Na tunakumbushwa katika somo la pili zaidi kwamba chamana msalaba wa Yesu, tukumbatie msalaba wa Yesu. Msalaba huu ni alama ya wokovu. Msalaba huu ndiyo silaha ambayo inatusaidia kupambana na adui mwovu. Yesu alishinda mauti. Ukienda katika historia yetu ya wokovu, katika uumbaji, Mungu alimuumba mwanadamu, lengo amshirikishe maisha yake. Na ndio maana katika ile bustani ya Eden aliweza kuongea na Adamu na Eva, maongezi ya kawaida. Lakini baada ya kukosa, mwanadamu akajiweka mbali na akajiweka mbali na Mungu. Lakini baadaye bado Mungu alimtafuta huyu mwanadamu, alimtafuta akampata, na katika kumpata vizuri ndio kumtuma mwanaye pekee aje duniani, kwamba kwa kula tunda la mti uliokatazwa mwanadamu alianguka. Yesu huyu akatundikwa katika mti ule, wokovu ukamjia mwanadamu. Kwa mti dhambi ikaingia, kwa mti wokovu ukaingia. Yesu ndiye aliyetuletea wokovu katika msalaba. Na ndio maana tunapokuwa katika Ijumaa Kuu, tunasema kwamba tuna uheshimu na kuabudu msalaba. Tunasema kwamba huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni tuabudu. Na hii ibada ilishamiri zaidi ya baada ya kuupata msalaba halisi ule ambao Kristo alitundikwa juu yake. Na Paulo anaangalia safari yake, anaangalia alikotoka, hasa anapokumbuka alikuwa mtesi wa wafuasi, na anapokwenda katika safari yake kwenda Damasko kwa ajili ya kutesa wafuasi, pale anapata uongofu. Ndio maana anaukumbatia msalaba, anaona alivyo yeye ni neema za Kristo zilizomfanya awe hivyo, alizomjalia pale msalabani. Kwa sababu hiyo kukumbatia msalaba na kutembea na msalaba na kuona ni alama yetu ya Ukristo, ni bendera ambayo inaonyesha ushindi, si mateso, ushindi. Anatuonyesha hivyo, na bado tunaona dhamira ile ya unyenyekevu bado iko pale pale. Ukiona wewe msomi sana, unaona mtu analilia msalaba huo, anaukumbatia, unaona mjinga sana.